Na mtazamaji, tukiachana na hayo, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia mradi wa anga za juu wa China ambapo kundi la wanaanga limeingia katika hatua ya mwisho ya kutua kwenye mwezi, mpango huo ukiendelea kwa kasi. Hayo ni kwa mujibu wa wataalam waliokuwa kwenye mkutano wa sita kuhusu anga za juu uliofanyika jijini Shenzhen. Tazama.
Mkutano wa siku 2 ulianza Alhamisi jijini Shenzhen, mkoa wa Guangdong, kusini mwa China, na kukutanisha wataalam na wanafunzi zaidi ya 800 kutoka kwenye uwanja wa anga ili kushirikiana matokeo ya utafiti wa kisasa na kujadili ramani ya maendeleo ya programu ya anga ya China.
Kituo chetu cha anga kwa sasa kinaundwa na makabati matatu, lakini kimetengenezwa kwa uwezo wa kupanuliwa mara mbili ya ukubwa wake wa sasa. Katika miaka 10 ijayo, tutazingatia maeneo ya sayansi ya binadamu, sayansi ya maisha, sayansi ya microgravity, astronomia na fizikia ya kimsingi.
Wataalamu walisema kuwa utafiti na ujenzi wa vipengele mbalimbali vya mradi wa kutua mwezini unakuwa kwa kasi. China inapanga kumpeleka mwanaanga kutua mwezini kabla ya mwaka 2030 na kufanya mapinduzi katika teknolojia kuu kama vile safari za pande zote kati ya dunia na mwezi, kukaa kwa muda mfupi kwenye uso wa mwezi na uchunguzi wa pamoja wa binadamu na mashine. Vifaa muhimu kwa ajili ya mradi huu wa mwezi ikiwa ni pamoja na roketi ya Long March 10, chombo cha anga cha Mengzhou, landa ya mwezi ya Lanyue, mavazi ya wanaanga ya mwezini na gari la mwezini. Kwa sasa vinaendelea na utengenezaji wa mifano na majaribio ya ardhini, na vifaa vya ardhini katika eneo la urushaji chombo cha angani la Wenchang viko katika ujenzi.